Hakika mpira umekuwa ni ajira tosha kwa vijana hususani kwa mkoa wa Singida. Leo mwenyekiti wa UWT mkoa wa Singida ndugu Jane Kesi amefanya ziara wilayani Mkalama akiongozana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilayani humo na kukagua mradi wa uwanja wa mpira ambao uwanja huo utakuwa ukimilikiwa na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mkalama. Aidha, uongozi wa CCM wilayani humo umemwomba mwenyekiti wa UWT mkoa kuwaongeza nguvu ili kujenga jukwaa kuu na ukuta wa pembeni.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM safi! Jumuiya tulikuwa tunaomba jumuiya ya kina mama tusimamie maadili, uvaaji wa nguo fupi, malezi ya watoto, kuwasema watoto wetu kuepukana na madawa ya kulevya. Hii yote iko mikononi kwa kina mama. Mimi nalia na kina mama, baba ni ziada kwa hili, kwa kina baba ni ziada kwa hili, lakini kina mama ndio mstari wa mbele. CCM safi! Kina mama ndio kila kitu. Tena hata mtu akimgeni akiingia kuna mboga aulize baba, mtoto kaharibika asemwe baba, tumekuta mtoto anazurura kwa anayesema ni mama. Kwa hiyo kina mama, mama zangu, tuwe viongozi wa bora kwenye nyumba, tusimamie familia zetu. Hata familia ya mwenzio ukiona kuna kitu kinaenda upande, mwanangu namuita, mtoto ni wa wote, watoto ni wa kina mama wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala. Wanawake, kumekuwa kuna tatizo ile asilimia ya halmashauri, ile asilimia 10 ya halmashauri ya mkopo. Tuliomba tunaomba kina mama waunge vikundi. Wakishaunga vikundi, kuna ile asilimia iliyotolewa halmashauri na Mheshimiwa Rais inasimamiwa na madiwani. Madiwani wetu ndio watakaosimamia kupata hizo asilimia. Je, jamani, hapa Mkalama kuna mmeshaunda vikundi kwa hiyo asilimia ya halmashauri? Zinatoka? Nashukuru madiwani. Hongereni sana. Jamani, tupambane kwenye asilimia 10. Tutakuja kuuliza katika asilimia 10 mkopo mliopata mmefanyia nini? Kina mama mnatakiwa tusiwe ombaomba. Una kikao kidogo, naomba 200. Una mkutano diwani, mbunge, naomba 20. Wanachoka, wanachoka. Mwisho wa siku tutasema madiwani hawaji, hawatembelei, wanaogopa. Ombaomba zimezidi. Wanawake tupunguze ombaomba.